Chanjo ni maisha.
Tuko live, tuko live, tuko live. Yes, ni NBC Premier League msimu wa 23-24, Yanga wananchi wakakaribisha Mashujaa. Timu zote mbili zilikuwa zinatoka sasa kiwanjani. Eric Jola huyu akionekana hapo anatoka uwanjani, ni moja kati ya wachezaji ambao msimu uliopita alikuwa kwenye kikosi cha Yanga. Yes, alicheza Simba akaenda kwa mkopo kule Mtibwa, lakini sasa yuko kwenye kikosi cha Mashujaa. Mambo yao si mazuri sana timu hii ya Mashujaa ikiwa kwenye nafasi ya 15 kati ya timu 16. Ni moja kati ya mainspekta ambao tuko nao kwenye tasnia ya uamuzi, yeye pamoja na mwenzake Frank Komba naye pia ni inspekta. Mrope kutoka Dodoma, na kwa filimbi hiyo Inspekta Saadi Mrope kutoka Dodoma inaashiria kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza NBC Premier League, Yanga wananchi wakicheza na Mashujaa. Huyu mmoja ana nguvu ya wananchi, mwingine ni shujaa kwelikweli wa nchi. Kila mmoja anatafuta alama tatu zilizo muhimu. Pacome Zouzoua ndani kumtafuta Maxi, karukiwa mzima mzima, mwamuzi anasema nyanyuka, kwamba kabumbu na liendelee. Anaiweka ndani kule, lakini anagoma ile Baraka Mtui. Dabi anauondosha, kaituliza Maxi pia anawekewa kule Kibabage ndani ya boksi. Kibabage cheza, golikipa anapangua ile Eric Jora. Mwamuzi anamwambia nyanyuka Kibabage, faulu hapo hakuna. Amesubiria huku Joseph Gwede, Mzize kapita. Haya, ikiwa tena Kwasi. Mwamuzi anasema goal kick. Ni goal kick. Sema weka hapo ni goal kick. Kwasi alienda. Mwakinyuka kapiga tackling, amekosa vyote, kakosa mpira na mtu. Mudathir anaizungusha ndani kule kumtafuta Mzize. Mwamuzi anasema ni kona. Mzize alikuwa akiomba penati. Vya kuonekana vimeonekana. Anamwambia kaa pembeni usijechanganya na kadi ya njano ikienda kwa Captain Baraka Mtui, si kwa foul bali kwa kuzonga mwamuzi, kwa sababu alocheza foul ni Ame. Yes, ni Ibrahim Ame. Mudathiri pia yuko pale, anapiga nani? Pacome, bado ngoma ni kona, anaitumbukiza kubwa ndani huku Pacome, gonga kichwa la Mzize, anacheza anapangua Eric Jora, kona nyingine. Alipiga ile Pacome. Kadi ya njano akipewa goalkeeper Eric Jola. Moja save ya maana ambayo amefanya goalkeeper Maxi. Cheza na Joseph Gwede, anaichopu ndani tena kumtafuta Maxi Nzengeli kwenye nafasi ile, anakaa uzuri goalkeeper Eric Jora kwa mara nyingine ya tatu hii. Anagoma katu katu Yanga kupata goli. Eric Jora yeye alitaka apate penalti, maana alienda mzima mzima Eric Jora. Mwamuzi akasema hapana, ambacho kimetokea. Pacome cheza ile na Joseph Gwede, cheza uzuri maridadi kabisa Eric Jora kwa mara nyingine tena anaibuka shujaa kwa mara ya nne. Mipira ambayo inalengwa kwenye lango lake yote anaipangua na kuitoa nje. Pacome kama aendi ndo anaenda, tumbukiza ndani huku Mzize, cheza golikipa bado anacheza, unakwenda kwenye nyavu, unakwenda kwenye nyavu, Yanga wakitangulia. Maxi Mpia Nzengeli. Ujumbe ni ule ule kuhusiana na kinachoendelea kule Kongo kwa Maxi ambaye alitanguliza kuweka mguu mbele. Wananchi wanatangulia uwanja wa Azam Complex. Ilionekana kama muda wote ngoma, yes, on time. Ngoma ni mapumziko kwa filimbi ya mwamuzi wa kati Saadi Mrope, ikiashiria kwamba dakika 45 zimemalizika. Na kwa filimbi hiyo ya mwamuzi wa kati Saadi Mrope kutoka Dodoma, Ndio tunakwenda kwenye dakika nyingine tena 45, tuko live popote pale ambapo unatufuatilia. Asante sana kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Azam Max sehemu mbalimbali duniani. Imefika huku kwa Maxi Mpia Nzengeli. Kimemuwakia leo. Tupokeza ndani kule, uzuri Mashujaa. Pacome, Joseph Guede, tosha goalkeeper. Ilikuwa pia wakati mpira unatoka ule kwa Pacome na alimkimbia yule. Ndosha kabumu lile kwenye lango lake. Kataa ile. Baka jaribu shuti kubwa kule ndani. Oh! Goli maridadi kabisa anapata hapa Mashujaa. Moja ya goli zuri sana kwenye NBC Premier League tunalishuhudia. Imepigwa moja kwa moja mpaka ndani ya nyavu. Abdurrahmani Musa, mpira ukafika kwenye mguu. Mpira wake wa kwanza akitokea kwenye bench. Emmanuel Mtumbuka ukaenda kutumbukia kwenye nyavu. Kwa Mudathir Yahya bas. Mudathir Maxi Mpia Nzengeli kama mpira nje. Kama mpira ameumia. Na Mudathir akamrudishia tena Max. Ameanza chini ile. Msonda cheza golikipa. Gusa ule. Ilopigwa na Musonda likaenda nje ya lango. Nafasi nyingine tena ile kwa Mashujaa. Anaifinya. Piga shuti ile na babatiza. Bado anaingia nao. Piga! Piga nje mpira ule Adamu Adamu. Tupo kazini, tupo kazini, tupo site. Wakaondosha. Na hii ni alipiga auta ile Adamu Adamu, mpira ukapiga nyavu za pembeni. Zimekatika ni moja moja. Imetupwa kwenye njia ndani kule. Oho, wai goalkeeper bado nafasi ile. Mudathir apiga muku ile. Yani alipiga kwa nguvu kubwa kuliko ilivyostahili apige. Yeye mwenyewe anashangaa imekuwaje, mbona si kawaida yangu hili. Anajitangulizia mwenyewe ile Mpoki kwenye nafasi nzuri ya Mashujaa, ingiza chini chini, mlango, la haula. Amepoteza nafasi nzuri sana ile. Kwa nafasi nzuri sana ile Nyenyezi. Inamtoka ikienda kwa Abdurrahman Musa. Alichomoka ile Augustine Okra na mleti tako alichelewa. Kayomba apewe, kapewa. Musonda tumbukiza ndani, kuna nafasi ile kwa Yanga. Yule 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 mwenye uwanja wake, unaweza kumuita ni mfalme wa Chamazi. Ilikuwa ni moja moja, lakini katika zile dakika zetu zile, dakika za kabombe zile, dakika za jioni, Mudathir Yahya Bas anawapa Yanga uongozi kwa mara nyingine. Roho mkononi ndio hii, roho mkononi ndio hii, na kadi ya njano anayo mkononi ikienda kwa Ibrahim Ame. Alituliza Mudathir, Balama Mapinduzi kenda akautoa mpira ule. Okra Magic, Augustine Okra anaingiza ndani kule, wanaondosha vizuri kabisa Mashujaa. Cheza huku na Hassan Ali na bila kuzidisha hata sekunde moja. Ngoma ikimalizika, alama tatu kwa wananchi. Eric Jora amefanya kazi kubwa sana leo, amerejea kwenye kamba. Yanga magoli mawili, Mashujaa goli moja.